Qaumu Thamud, watu ambao walitumiwa mtume wao Nabiiullah Saleh, akahangaika na watu wake katika kuwaelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakataka miujiza mbalimbali. Katika jumla ya miujiza ni huu ambao Allah Jalla waala ametutajia katika Qur'an. Waliomba muujiza, akatokea ngamia akawa na masharti yake. Nabiiullah Saleh akawatahadharisha, tahadharini na huyu ngamia wa Allah na masharti yake, mkiyakiuka masharti itakuwa ni sababu ya kuangamia kwenu. Lakini walichokifanya, walichukua maamuzi ya kumchinja yule ngamia. Baada ya kuwa wamemchinja ngamia, Nabiiullah Saleh alilia sana, kisha aliwaambia watu wake, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub. Asema kwa hili mlilolifanya na kupeni siku tatu, mtangojelezwa na mtasubirishwa kwa siku tatu, na hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo haina uongo ndani yake. Hawa watu ndugu zangu katika iman, tukio hili walilifanya siku ya Jumatano la kumchinja ngamia. Siku ya Alhamis, asbahu wujuhuhum musfarra, walipambaukiwa asubuhi watu wote nyuso zao zimekuwa za manjano. Siku ya pili ya tukio la kumchinja ngamia ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, asbahu wujuhuhum muhmarra, ilifika asubuhi watu wote nyuso zao ni nyekundu. Na siku ya tatu ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho ya ahadi waliopewa na mtume wao, asbahu wujuhuhum muswaddatun mudhlima, wamepambaukiwa na asubuhi watu wote nyuso zao ni nyeusi kama ni kiza cha usiku. Siku ya Jumapili asubuhi wameamka, yantadhirun, wanasubiri nini matokeo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atahukumu nini. Kilichotokea, walichukua maamuzi ya kwamba wakamuue mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya hii siku ambayo ya adhabu yao. Wakasema kama itakuwa ahadi zake ni za uongo, basi tutakuwa tumemtanguliza yeye na ngamia wake, na kama ahadi yake ni ya ukweli, vile vile tutakuwa tumemtanguliza atangulie kabla yetu. Kilichotokea, wale waliokuwa wameondoka kwa ajili ya kumuua Nabiiullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa adhabu, aliwateremshia mawe kutoka mbinguni, wakauawa wote. Siku ya nne ambayo ni asubuhi ya kuadhibiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu pasina kuwa na jeshi wala askari, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha, walisikia ukelele mkali sana, ukelele ambao uliwapelekea watu wote walizimia, ikawa ndio sababu ya kifo chao, na ardhi ikatetemeshwa. Allah anatusimulia matukio kama haya, litakuna ibratun lilmu'tabirin, ili iwe ni mazingatio kwa wale wanaotaka kuzingatia.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.